Kuna muda mimi nampongeza Nyago sana.
Okay.
Anaongeaga lakini muda mwingine waga tunadharau, lakini waga anaongea points. Kuna ubaguzi fulani na wanaangalia watu kwenye uso.
Okay.
Mimi ukija kwa upande wangu mimi Teddy na timu yangu nzima kwenye shida yote waga tukosi. Hivyo anza mwanzo kwa ushirikiano, lakini mpaka sasa hivi tunafeli. Sasa hivi tunaangalia eti huyu yukoje, huyu brand yake ni ipi, ndo wanaangalia.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
Mambo, uko fresh?
Poa. Niko poa.
Pole kwa msiba ambao umekupata.
Tumeshapoa.
Pole kwa kufiwa na mama.
Tumeshapoa pia.
Jambo la kwanza ambalo nilitaka kujua kutoka kwako mara baada ya huu msiba ulikugusa vipi wewe? Tunajua mtu akiwa na amefiwa na mama yake anakuwa katika hali fulani hivi ya majonzi, lakini tunahitaji ushare situation ambayo uko nayo na watu wanaokutazama.
Kwa mimi naweza nikasema kwa upande wangu na maumivu mengi sana kwenye moyo wangu kwa sababu ndo mzazi wangu ambaye alikuwa nimebaki naye hapa kambini.
Okay.
Kwa ni msiba mkubwa sana kwa upande wangu mimi. Na maumivu mengi tu kwenye moyo wangu ndo naweza nikasema.
Mara baada ya kupata hizi taarifa zilikukuta wapi kwanza, na mara baada ya kupatwa na kupata hizi taarifa ulipatwa na kitu gani?
Mimi naweza nikasema taarifa ilinipata nilikuwa nafua.
Au ulikuwa unafua?
Nilikuwa nimefua, nilikuwa nimefunga simu yangu, nikawasha simu.
Okay.
Nikafungua data, nimefungua data nikaona mdogo wangu ananipigia. Baadaye mtandao ukawa unasumbua, nikaona posti ana posti, nikasema hivi ni kweli au niishiwa nguvu. Nikawa tena nimepiga simu huko kwa sababu kuna simu nilikuwa nafulia kule chini.
Okay.
Nikapiga simu wakawa wananiambia hivyo ndio mama ametuacha. Ama kweli nisikudanganye, nilikosa nguvu, nikawa yani naona kama dunia inazunguka. Nikawa wakanitafutia boda chapo nikafika nyumbani.
Okay.
Ila ndio hivyo tu, tuna huzuni sana tena sana kuachwa na mama.
Okay, mara baada ya kupatwa na msiba, bila shaka tunajua kuna grupu la wasanii ambalo lipo kwa ajili ya kutiana moyo, kushauriana, kutembeleana pale mtu anapopatwa na shida wanakuja kukutazama. Vipi wasanii, ulitoa taarifa na baada ya kutoa taarifa ilikuwa vipi?
Mimi najua kuna mtu alikuwa na simu yangu, mimi sikuwa hata na nguvu ya kushika simu, ila alitoa taarifa kwenye baadhi ya magrupu yangu ambayo waga nipo nayo, na grupu kubwa ni hilo la wasanii.
Ndio.
Ila ametoa taarifa, lakini naweza nikasema walifika kama wasanii hawezi wakafika hata 10 ndio walifika, ila ni fresh tu, inawezekana.
Na kuna ule utaratibu wa kuchangia, yaani mtu anapofiwa na ndugu yake, mama yake, baba yake, nani, wanakuwa na ule utaratibu wa kuchangia. Vipi kwako, kuna mchango wote ambao umeupata, aidha watu wamemute?
Mimi naweza nikasema mchango ni kama, kwa sababu unaelewa si wasanii waga tunasimamiwa, kamati ipo.
Okay.
Na kamati ndo inasababisha mchango zidi kuendelea zaidi, lakini mimi siwezi nikaongea mengi nisije nikakwaza watu wengine, ila naweza nikasema yote inawezekana, ila ni kama kuna mtu ambaye anakongoa hela, ila sio kamati ambayo imemwambia, ni kama tu kwa sababu ya huruma yake ndo anafanya hivyo. Ila najua kama ni wasanii watano ndo ameweka hela tu.
Ina maana walikuchangia.
Ndio.
Kwa ule mwitikio ambao wewe unaitikiaga mara kibao, tunakuona tunakutana kwenye misiba ya wasanii mbalimbali ambao walishatuacha, ule mwitikio ambao waga uko nao na unajitoleaga katika hali na mali, imekuwa ndo kama imetokea kwako ama wamekuachilia kutokana na unavyoona?
Mimi naweza nikasema kwa upande wangu mimi ni kama kuna ubaguzi fulani na wanaangalia watu kwenye uso.
Okay.
Mimi ukija kwa upande wangu mimi Teddy na timu yangu nzima kwenye shida yote waga tukosi. Kuwa kwenye shida, kuwa kwenye raha, waga tunafika, lakini walichokionesha mimi nasikia tu eti amefiwa, lakini yule so mama yake nini na nini moja mbili tatu.
Okay.
Ila ni kawaida waongee, ila mtu kama akija kukuta Ndo unapoongea hivyo, lakini siku ikikukuta utajiuliza kwa nini yale niliyaongea. Mimi naweza nikasema wasanii tunazidi. Mimi kuna muda mimi nampongeza Nyago sana.
Okay.
Anaongeaga lakini muda mwingine waga tunadharau, lakini waga anaongea points. Na ndo na mimi mpaka sasa hivi ndo naanza kubali maneno ya Nyago. Ila naweza nikasema tuombeane tu uzima ndo kila kitu.
Kwa hichi ambacho kimetokea, Minzet, unaweza ukajiondoa kama Nyagomani, kwa sababu Nyagomani tunamjua yuko saizi hayuko kwenye umoja wenu wa wasanii wa hapa camp. Vipi na wewe kwako inaweza ikatokea ikawa hivyo ndo ukajiondoa, ama utavumilia na hali au utaendelea kutii kwa sababu ndio kitu wameamua hiyo hivyo?
Mimi naweza nikasema kwa upande wangu naweza nikajiondoa na siwezi nikajiondoa.
Okay.
Nina sababu zangu, kwa sababu unajua mtu unapofanya kitu chako tena, mfano uje tena uwe kama unakificha, bora ufanye kile kitu yule mtu ambaye sijui anakuchukia wewe anakiona, lakini sio kile kitu unachokifanya uwe kama umekificha kivile. Mimi kwa upande wangu naweza nikasema naweza nikajiondoa na siwezi nikajiondoa.
Minzet, wewe upo.
Mimi nipo. Ndio.
Sasa hivi kuna watu wanakutazama, tunatazama kutoka Congo, Canada, Australia, Sweden, Marekani. Watu wanatutazama, lakini pia Tanzania hapa hapa watu wanatutazama. Lipi la kuwashauri wasanii wenzako?
Mimi kwa upande wangu naweza nikashauri wasanii. Tulivyoanza mwanzo kwa ushirikiano, lakini mpaka sasa hivi tunafeli. Sasa hivi tunaangalia eti huyu yukoje, huyu brand yake ni ipi, ndo wanaangalia. Lakini sio vizuri. Shida huaga haifuati brand, haifuati nini, huaga ni shida, ni shida tu. Na kwenye shida usio na bagua eti yule sinani yake fulani, hata usiponipa hela ufike tu, yani ukifika tu mimi nitashukuru sana. Hela sio kitu. Hela zinatafutwa na mtu, hela zitafuti mtu.
Okay.
Ndio naweza nikasema, lakini kwa sababu wanasema huyu sio mama yangu nini na nini, na ndio maana najua wasanii hawakufika, ila ipo siku yao watatamaniji hata na mimi wanione kwenye mambo yao. Ipo siku ya mtu ni mbaya endapo anakufanyia ule ubaya, lakini mbaya naye waga anakumbuka kwa yale mabaya yake. Ila naweza nikawaambia asante, asante sana tu, nimeshukuru sana tena sana.
Bwana, kwanza mimi nikupe pole sana kwa kitu ambacho kupatwa na msiba na kufiwa na mama yako, lakini pia sisi hatuna la ziada kwa muda huu hapa. Tulikuwa tumekuja kukuona, lakini pia kuweza kutaka kujua mpaka saa hizi watu wamepiga hatua gani kwa ajili ya kuja kukuona, kwa ajili ya kuja kunani. Vipi na wale watu wako wa karibu karibu wale ambao uwaga uko nao? Maana mimi naonaga uko na crew, uko na timu ya watu wengi. Vipi hawajasogea kuja kukuona hapa?
Watu wangu mimi nipo naona mpaka muda nalala nao.
Okay.
Yaani ina maana ndo kama ndugu zangu. Ndugu sio yule ambao unazaliwa naye tumbo moja.
Okay.
Kama unavyowaona wengine ndo wameenda nyumbani kutengeneza mambo.
Okay.
Tunalala nao hapa, ila nawapenda sana kwa sababu wao ndo kipindi cha shida wananisaidia sana, siwezi nikawadharau. Yaani hao ndo naweza nikasema ambapo wanafanya mambo yao, mimi ndo naweza nikajishughulisha nao, lakini watu wengine kweli naweza nikawapa siwezi.
Okay. Ina maana hao ndo unaweza kusapotiana nao.
Sana tena sana.
Madam, kuna kitu nilitaka tuweke sawa kabla hatujamaliza, tunaelekea kumaliza. Kuna kitu nilitaka uweke sawa. Mara nyingi tunakuona uko na watu wengi, uko na washikaji wengi, lakini baada ya muda kadhaa mnakuwa mnaachana, hatuwaoni tena mtaani kwako. Ile kitu inakuwa vipi? Unakuwa mmekorofishana nao au inakuwaje?
Mimi sijakorofishana nao, mimi sina hiyo mazoea ya kukorofishana na mtu, labda mtu mwenyewe anikorofishana mimi ndo namzingua, ila ndo maana niliongea hivi watu wangu, ila wa kike zaidi sana ndo hao unaowaona hapa, ndo yani tunalala hapa kwa shida, wanapambana na mimi mpaka wapo hapo wameacha, wameaga nyumbani, tunakaa nao hapa hadi msiba uishe.
Okay. Okay.
Ila wale wa kiume, ila baadhi wanakuja, ila wale baadhi ambao wanaona Teddy ni wa muhimu kipindi cha raha. Haya, shida sio ya mtu mmoja, shida ni ya watu wote, ambapo shida huwaga inatokea mtu ajuagi, na shida huwaga haipigi hodi eti hivi ndo naingia sasa, amna, inakujaga ile siku ambayo hutotegemea. Ila naweza nikawaambia kipindi cha shida sitaki mtu wa kipindi cha raha sipendi mtu wa kunitafuta Teddy 1 2 3.
Okay.
Kwa sababu nimejifunza mambo mengi. Mi huwaga mtu sipo sana, huwaga naishi na watu vizuri, lakini ukinizingua tu tunazinguana kondo hii.
Okay, basi ndugu mtazamaji, niseme sina la ziada kwa muda huu hapa. Nadhani umeweza kusikia maneno ya hekima na busara kutoka kwa Madam Teddy, na bila shaka kama ni mtu ambaye ni muelewa, umeelewa nini ambacho ameweza kuongea. Mimi niseme tu kama huja subscribe kupitia Moz Public TV, subscribe ili kuhakikisha unapata matukio yote ili au unapata update. Nyuma ya kamera amesimama Boazi, mimi ni Fizo Mtebwa, Mr Talent TZA. Ukiniita mtu na nusu unakuwa hujakosea, lakini pia unaweza kuniita Mr Haujui.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.